Wajumbe wa Kamati ya Ardhi, Maliasili na Mazingira ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wametembelea katika jumba la makumbusho la Rais wa zamani wa Afrika ya Kusini hayati Mzee Nelson Mandela mjini Johannesburg ili kujionea kumbukumbu za rais huyo katika harakati zake za kudai uhuru wa nchi hiyo. Wajumbe hao wapo nchini Afrika Kusini katika ziara ya kikazi inayolenga kuimarisha uhusiano uliopo na wa kihistoria barani baina ya Tanzania na Afrika Kusini katika harakati za maendeleo ya sekta mbalimbali. Grayson Kakuru ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Johannesburg, Afrika Kusini.
Wajumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na mazingira walifika katika jumba la makumbusho la rais wa zamani wa Afrika ya Kusini hayati Nelson Mandela hapa Johannesburg ili kujionea kumbukumbu za rais huyo katika harakati zake za kudai uhuru wa nchi hiyo. Maelezo ya kwanza yakaeleza jinsi ubaguzi wa rangi ulivyoweza kudhibitiwa.
This one is written non-white.
Hapa pameandikwa hakuna mtu mweupe.
It is written to showcase the time and era.
Hii ni kuonyesha kuwa ilikuwa ni kosa kubwa kubagua mtu mweusi.
Now the white only and non-white does not exist.
Sasa hivi hali hiyo haipo tena, kwani wakati ule utawala wa kibaguzi watu waligawanywa kulingana na rangi zao katika kuwatofautisha.
During those years, it was the part was the time of the divide and rule system. People were divided in terms of the colors of their skin.
Licha ya mtaalamu huyo kuwaasa Watanzania kutoichezea amani walionayo, anasema hali hiyo ikawafanya watu weusi kuwa maskini zaidi, jambo ambalo baada ya zaidi ya miaka 20 kupita likaanza kupigwa vita kwa ushirikiano wa watu na viongozi kadhaa.
Who had done crimes related to politics were brought in front of the Truth and Reconciliation Commission, which was chaired by Dr., or rather the Archbishop Desmond to confess their crimes.
Watu wote waliofanya uhalifu kupitia siasa walifikishwa mbele ya kamati ya maridhiano iliyokuwa chini ya Askofu Desmond Tutu ili kumaliza tofauti zao, na ndio muda ambao nchi ikaamua kusamehe na kuwa kitu kimoja.
And that was the time when the country grieved, the country moved on.
Wakati wa kuingia ndani sikuruhusiwa kuingia na kamera kutokana na utaratibu kutoniruhusu, hivyo uhondo ukawa ndio basi tena. Katika hatua nyingine, kamati hiyo ikafika katika hospitali ya Milpark iliyopo jijini Johannesburg ili kumjulia hali mjumbe wa kamati hiyo Vita Kawawa ambaye alikuwa akipatiwa matibabu, hali ambayo ikampa faraja kubwa.
Kwanza kabisa nawashukuru wabunge wenzangu na maafisa kutoka Wizara ya Ardhi kwa kuja kunitembelea. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenipitisha salama katika mtihani huu. Sasa niko mzima na nategemea nasubiri ruhusa kutoka kwa daktari siku yoyote aweze kuniruhusu kuanza.
Mimi ni Grayson Kakuru, TBC, Johannesburg.